Hey yo, it's your boy Bin Faidha all the way from Kuchie Burudani. Karibu ndani ya The Infotainment Show, kipindi ambacho kwa sasa unaweza kukipata duniani kote, mahala kokote duniani unaweza kuisikiliza The Infotainment Show. Jambo la msingi tu hakikisha kuwa umesubscribe na kuturn on notification. Vile vile comment yako ni muhimu sana kwenye uwanja wa comment. Ya, e bwana, leo hii tuko na Nandy, tupo na Nandy the African Princess. Nilikuwa safarini nikapata simu kutoka kwa mdau mmoja The Infotainment Show, akaniambia bwana Bin Faidha, kuna jambo la Nandy na naona bado hujalifanyia uchambuzi. So nikaona kwamba Nandy siku zote anakuwa ni mtu ambaye hapingiki kikazi zake, anakuwa na kazi bora, hivyo nimeamua kusimama kwa muda ili tuweze kuichambua kwa pamoja hii ngoma ya Nandy inayokwenda kwa jina la Da. Da ya. So tunakutana kwenye Da tukiwa na The African Princess ya, tuone Nandy anasemaje. Enjoy the show, let's go.
It's the kids, baby.
Mie salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si madeni nchina, halina gautemi ada, nyingi dua amina, ololufemi ada, tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbo afumba, uniishi hamu, wanaongea pumba, twafunze nidhamu, kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu.
Ya, nafikiri umeweza kumsikia The African Princess, maana nilivyokuambia kwamba Nandy mara zote akitoa kazi waga pingiki. So hii imejieleza, yaani sio maneno ambayo unatoa tu kinywani, bali nafikiri kazi ya Nandy au kazi za Nandy always zinakuwa perfect. So huyo ni Nandy, huyo ni Nandy kwenye verse ya kwanza. So kwanza awali ya yote tunaona kwamba ngoma imefanywa na S2Kizzy, ya S2Kizzy, lakini naona humu Nandy hajamuita majina mengi mengi kama Zombie, we Zombie hujui wala Zombie sikutaji. Humu ni S2Kizzy, mikono ya S2Kizzy. Na kwa mara nyingine naona S2Kizzy amekuja na mdundo tofauti, maana tushamzoea sana katika nyimbo za kubang, vile vile katika nyimbo za mapiano. So humu amekuja katika nyimbo mahadhi fulani kama ya Baibuda, ya nyimbo yenye mahadhi fulani kama ya Baibuda. Na theme ya nyimbo tunaona kwamba ni msichana ambaye anaielezea au anaelezea mahusiano yake na mpenzi wake, jinsi gani ambavyo amezama kwenye dimbwi zito la mapenzi, na inavyoonekana kwamba mapenzi yao yameshiba. So verse ya kwanza Nandy anakuambia kwamba mie salama, mie salama na mzima, sina usemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si made nchina, halinaga utemi ada. Umeona bwana, maneno mazito, maneno mazito kutoka kwa The African Princess. Sio mchezo, sio mchezo, kwamba ili penzi sio made nchina, halinaga utemi ada, eh? Nyingi nyingi dua amina, olo lufeni ada. So miongoni mwa vitu ambavyo natamani kuvijua, miongoni mwa vitu ambavyo natamani kuvijua ni hili neno olo ofeni, olo ofeni, sijui ni lugha gani hii na ina maana gani? So nitaendelea kulitafuta ya, na kama unalijua una chochote, una idea yoyote, basi dondoka kwenye uwanja wa comment hapo, niambie nini maana ya olo lufeni. Je, ni lugha gani eh? Maana hii naona lugha mpya hii. So The African Princess hakuishia hapo. The African Princess anakuambia kwamba tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbua fumba, huniishi hamu. Just imagine, fumba macho alafu fumbua, hamuishi hamu. Umeona bwana, eh? Wanaongea pumba, tuwafunze nidhamu, kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu. Yaani kwamba mpenzi wake Nandy sio kama yupo kwenye moyo tu, hadi kwenye damu. Unajua namaanisha nini? Kwamba ana flow kwenye mwili mzima, kama tunavyojua kwamba damu kazi yake ni kusafirisha, I mean sorry, moyo kazi yake kusafirisha damu, sio hivyo?
So kwenye moyo yupo, kwa maana unapozungumzia moyo kwamba binadamu hawezi kuishi bila moyo. So unaweza ukaona kwamba hadi kwenye moyo yupo, lakini sio kwenye moyo, kwamba hadi kwenye damu, kwa maana damu ina flow kwenye mwili mzima. Huyu ndo the African Princess. Maneno mazuri kweli kweli ya kumwambia au kuyaelezea mahusiano yako. So dondoka kwenye uwanja wa comment vile vile niambie kwamba je, mahusiano yako yanafanana na sifa hizi? Hii verse ya kwanza Nandy anavyoelezea mahusiano yake. Je, na wewe mahusiano yako yapo hivyo au la? Niambie kwenye uwanja wa comment.
Nguvu sina da, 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 da. Umenimaliza da, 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 da. Akili kabisa ya data da, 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 da. Umeniweza mpenzi da, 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 da.
Alright. Nafikiri umesikia chorus ya da. Bwana da, sio mchezo. Nandy bwana anakuambia nguvu sina, da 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 da, umenimaliza da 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 da, akili kabisa ya data da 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 da, umeniweza mpenzi da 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 da. So kwa kuwa da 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 zimefanana, tunazikata kwa maana zinaisha. Watu wa hesabu wananielewa. Kwa hiyo tutabaki na chorus kwamba nguvu sina, umenimaliza, akili kabisa ya data, umeniweza mpenzi. Bwana, so mchezo, so mchezo. Huyo ndo the African Princess. Na labda nikwambie kama ulikuwa hujui, yani kama una listi yako ya wasanii wanaofanya vizuri, wasanii wenye mafanikio wa kike, yani wasanii wa kike wanaofanya vizuri Tanzania na wasanii wa kike waliofanikiwa Tanzania, basi nikwambie kwamba listi yako haijakamilika bila uwepo wa jina la Nandy the African Princess. Yep. Tuendelee kumsikiliza Nandy.
Nibebeshe mazito mepesi unipoke, tufate mtiririko mbali tutokome, wapate makasiriko zodo tuwazome, penzi funika funiko geti uchomele, penzi limestawi bila kumwagiliwa, penzi sio uchawi eti atumwe njiwa. Tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbo afumba, uniishi hamu, wanaongea pumba, twafunze nidhamu, kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu.
E bwana, hivi unazisikia njia za the African Princess? Eh? Hebu sikiliza hizi njia ambazo Nandy anapita. E bwana, sio mchezo, sio mchezo hata kidogo. Yaani nikwambie kwamba sio mchezo. E bwana, the African Princess anaendelea katika verse ya pili. Verse ya pili anakwambia nibebeshe mazito, mepesi unipokee. Just imagine, wow. Wow. Yaani kwamba mazito ambayo wewe unao, just imagine kwamba wewe una mizigo, umebeba mzigo na mpenzi wako naye ana mzigo, lakini mpenzi wako anakuambia kwamba huo mzigo wako mzito mbebeshe yeye, alafu wewe uchukue mzigo wake mwepesi. Just imagine, eh? Ni upendo ulioje! Anakwambia vile vile tufuate mtiririko mbali tutokomee. Umeona bwana eh? Wapate makasiriko zodo tuwazomee, penzi funika funiko geti uchomelee. Bwana eh. Bwana Nandy nyie ana hatari, Nandy nyie ana hatari. Nandy hajaishia hapo. Yaani kama ulifikiri kwamba the African Princess aliishia hapo, la hasha. Nandy anakwambia penzi limestawi bila kumwagiliwa. E bwana, hili neno zito, hili neno zito. Sasa hivi nikuonyeshe kwamba hili neno zito, hebu fikiria kwamba mmea unaota bila kumwagiliwa. Ili mmea ukue, unahitaji maji na jua, si ndio? Maji ni kitu muhimu sana kwa mmea kukua, lakini ule mmea unakuwa bila kumwagiliwa. Kwa maana nyingine, the African Princess anatuambia kwamba couple yao is the couple made in heaven, yani ni couple iliyotengenezwa peponi. Hivi unanielewa? Lakini hayo maneno ya Nandy, hayo maneno ya Nandy, yani ili neno ni zito, laiti kama angesema liweke katika verse, Basi lingeenda hata na verse 5, lakini The African Princess akatumia neno kwamba penzi limestawi bila kumwagiliwa, penzi sio uchawi eti atumwe njiwa. Njiwa peleka salamu, hapana. Hapa penzi sio uchawi kwamba eti atume njiwa, sio hivyo? Tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbua fumba, hunihishi hamu, wanaongea pumba, tuwafunze nidhamu. Kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu. So tunaona hii anavyomaliza mwishoni ndivyo the way alivyomaliza kwenye verse ya kwanza. Yeah, so anairudia hiyo verse au hayo maneno, anasema kwamba ameipamba nyumba kwa tabasamu, yani kwamba nyumba ukiingia unakuta na tabasamu tu, eh? Yani nyuso zimejawa na tabasamu, wana furaha, wana enjoy penzi lao, macho fumbua fumba, hunihishi hamu. Kila kifumbua macho akifumba, yani anamuimagine mpenzi wake tu. Wanaongea pumba, tuwafunze nidhamu. Kuna watu wana tabia kuongea ongea pumba bwana. So hapa Nandy anasema kwamba watawafunza nidhamu, kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu. So sio kwenye moyo tu, mpaka kwenye damu yupo.
Nguvu sina da, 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 da. Umenimaliza da, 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 da. Akili kabisa ya data da, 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 da. Umeniweza mpenzi da, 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 da.
E bwana, huyo ndo The African Princess Nandy akiwa na daa ya tunaona mikono ya Stukizi, lakini kama kawaida mwisho wa kazi kwamba tunaona Liza ndio aliyofanya mixing ya kazi hii nzuri. E bwana, hii ngoma kweli nilistahili ku pause na safari yangu, kwa maana kusimamisha safari nikiwa njiani, sijajutia, kwa maana nimeenjoy na nikiwa safarini sasa hii inaongezeka kuwa katika playlist zangu, na nafikiri nikiwa safarini nitaweka auto repeat kwamba itakuwa najirudia hii ngoma tu, yani itakuwa ni mwendo wa daa tu. Sio mchezo, sio mchezo. Na ida ukiangalia jina lake kwamba da, yani mbona raha nyingi hizi, mapenzi mazito, yani da, kwamba anashindwa kujielezea na vitu kama hivyo. So huyo ndo Nandy the African Princess kutoka lebo ya The African Princess. Ya, huyu ndo CEO wa hiyo lebo. Ya, so Nandy kiukweli hajani disappoint, ngoma kali, ngoma ina verse mbili, ni mikono ya Stukizi ikiwa na imefanywa mixing na Liza. Kiukweli mimi sina cha kusema, labda uniambie wewe mpenzi mtazamaji. Niambie kwamba bwana ngoma mimi kiukweli yani ni speechless, maana nimeongea sana, nimeongea sana kwa hisia kuelezea namna gani ngoma ilivyokuwa nzuri. Ngoma imetoka ina almost kama siku moja, inafanya poa sana, inafanya poa sana. Inapatikana katika YouTube channel ya Nandy. Nenda katika YouTube channel ya Nandy utaikuta hapo ni official audio, lakini vile vile namuona kwamba nilipita katika ukurasa wake wa Instagram, muda si mrefu atadondosha lyrics video. Yani kwamba ya maneno uyaelewe hapo. Uyaelewe amesema nini. Vile vile hata utaona neno Ololufeni. Mimi nina hamu ya kutaka kujua neno Ololufeni lina maana gani. So dondoka kwenye uwanja wa comment, niambie, nitajie jina lako, niambie unaisikiliza The Infotainment Show Kuchie Burudani kutokea sehemu gani duniani. Umeona bwana? Then itakuwa imekaa kibosi sana. So kwa leo The Infotainment Show haina la ziada. Ulikuwa nami Bin Faidha kama ilivyo ada, sio mchezo, sio mchezo. Ulikuwa nami Bin Faidha mpaka wakati mwingine, chao.